Mmeona alichoposti dada yenu? Mmekiona eh? Ndo muelewe tulipokuwa tunawaambia kuwa mwanzoni alikuwa hana sababu ya maandamano, tulikuwa tunajua tunachokiongelea. Watoto wa watu wameshakufa, sasa ndo kaposti mkeka wake pale wa sababu 10 za maandamano. Juzi tu niliwaambia kuwa hakuna maandamano yasiyokuwa na hoja wala sababu. Kwa maana hiyo ni kweli aliitisha maandamano ili hali akiwa anajua anakiuka sheria na utaratibu wa maandamano, kwa sababu hakuwa hata na hoja wala sababu za maandamano wala ajenda za kuwapa nyie wananchi mtakaoenda kuandamana naye. Leo ndo ameposti. Kaposti ajenda zake 10 na ukiziangalia zote anatembelea kiki ya vifo vya watoto wa watu. Kwa hiyo hakuwa na sababu za kuitisha maandamano. Akatengeneza zengwe, watoto wa watu wamekufa, sasa amepata sababu ya kuitisha maandamano. Jambo jingine ambalo mnatakiwa muwe nalo macho, ameposti mkeka wake kwa sababu za maandamano, lakini utaratibu wa maandamano, kibali cha maandamano kinaombwa jeshi la polisi. Siku zote hawa watu wamekuwa wakifanya mchezo huu. Nimechoka kumuelezea mtu mmoja mmoja, leo niwaambie, na labda nikisema hapa watajirekebisha kuanzia leo. Wamekuwa wanakuja mtandaoni wanaimba mwezi mzima kwamba wanataka kukinukisha, wanataka kuua watu, wanataka kufanya nini. Alafu ile wiki ya maandamano ikikaribia ile, wanachukua barua zao wanapeleka polisi kwamba tunaomba kibali cha maandamano ya amani. Yaani umemaliza kutangaza social media kuwa maandamano yako yatahusisha kuua watu, kuharibu, kukata vidole vya watu, alafu ukitoka hapo unaenda jeshi la polisi unawaambia naomba kibali cha maandamano ya amani. Wewe ungekuwa ni askari unawapa kibali cha watu kama hao? Sasa walivyoona maaskari wameshagundua michezo yao, wakienda kuomba wananyimwa, wakaanzisha utaratibu mwingine. Wanaposti mtandaoni kuwa watakuwa na maandamano ya kuua watu, kuchoma moto vitu vya watu, alafu barua ambayo wanapaswa kuipeleka jeshi la polisi physically wanaiposti social media kwamba nyie maaskari njooni hapa kwenye peji yetu sisi muone. Alafu nimewahi kusoma barua moja inasema tunawataarifu jeshi la polisi kuwa siku fulani tutakuwa na maandamano, sio tunaomba kibali. Wewe ukiwa jeshi la polisi watu kama hao unawapa kibali? Anyway, tuiweke hiyo pembeni. Pia nimeona post ya jeshi la polisi ikiwatafuta watu 10. Katika wale watu 10 kuna majina ambayo